Katika haya masiku matukufu kilele chake ni siku ya Arafa. Kilele cha haya masiku matukufu ni siku ya Arafa. Je, siku ya Arafa twatakiwa tufanye mambo gani? Sawa? Bila shaka kwanza twajua kila anayeweza kufunga ni sunna afanye nini? Thawabu miaka miwili bwana, kwa siku moja thawabu ya miaka miwili. La, kufutiwa dhambi ya miaka miwili ni ndogo hilo. Kama huna usifunge. Kufutiwa dhambi miaka miwili kwa saumu ya siku moja tu. Ya salam. Sijui wewe ni kazi gani itakufanya mpaka usifunge. Kwa hiyo kwanza tuhakikishe ile siku insha Allah taala, by any means necessary, tusiache kufanya nini, tusikose kufanya nini. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kuhusu siku ya Arafa, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Tukithirishe sana kuleta la ilaha illa Allah. Na uzuri kamilisha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in, uchache mara 1000, usikose. Jingine kusoma Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, uchache mara 1000. Jingine kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uchache mara 1000. Jingine toa sadaka siku ya Arafa hata kama ni kidogo. Nisikuongezee sana. La mwisho ni uzuri siku ile tukithirishe dua, haswa kipindi baada ya alasiri mpaka magharibi. Keti, ikiwa huwezi kuomba sema amin, amin, amin. Nia yako zile dua zinazoombwa Arafa, wale waombao Mwenyezi Mungu na mimi nasema amin, yani nataka uwape ya watu wote wale wanaoomba, mimi nasema amin, kwa sababu anayesema amin ni mshirika wa anayeomba. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia laqad ujibat da'watukuma, aloomba ni Nabii Allah nani? Musa. Aloitikia amini ni nani? Harun. Mungu akasema mumejibiwa dua zenu, na aloomba ni mmoja. Lakini Mungu atuonesha kwamba anayesema amin na anayeomba huwa ni kama wamefanya pamoja. Sasa kama wewe hujui la kuomba, sema amin. Na nakupa ni wasia, ukaenda mpaka kwenye kutufu pale huna dua uijua, wewe sema amin tu, ili dua nia yako zile dua zinaombwa na wale wenye kutufu, wewe wamwambia Mungu, watu milioni 2 hawa, ya Rabbi, zile dua naomba, ya Rabbi, mimi nasema amin ya Rabbi. Utapata kila kwa anayeomba wewe, kwa sababu umemsemea nini? Pengine wewe ungeomba watu wengi, wengine wakwambia ya Rabbi, na mimi gari, na mimi nyumba, lakini hujui umma ule ulioko Arafa wote wote. Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu uma, ilikuwa siku ya Arafa alipokuwa Iraqi saa 10 akikusanya watu kuomba dua, ambia leo wenzetu wako Arafa, sisi hatukuwahi, wanaita taarifu, yani siku ya watu kujitambulisha kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na hii imeenea baadhi ya miji. Sisi kule Lamu hufanya saa 10 msikitini, watu kukusanyika wakaomba dua. Pengine swala sasa Arafa ni Ijumaa, fanya ile Ijumaa. Na siku ya pili wewe funga ni mwezi 9, lakini ile siku watu wako kule, shirikiana, ya Rabbi, wendani wangu leo wa kuomba na mimi. Na kubwa zaidi ikiwa twahitaji kuliomba ni msamaha wa Mwenyezi Mungu. Muombe sana Mwenyezi Mungu msamaha sana, mlilie, kusanyikani angalau nyumbani, na itafiki Ijumaa na saa 10 ni saa yaitwa saa Fatimia, Sayyidatuna Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa siku ya Ijumaa ikiingia saa 10 hazungumzi na mtu mpaka jua lizame, akaye na Mola wake tu. Kama kuna hodari wa kutambua maelezo ya Mtume, hakuna kama binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wanene watakavyo, si yatutosha maelezo ya Sayyidatuna Fatima, tosha, enough. Hatuna haja zaidi, hatuna maelezo zaidi mbele ya maelezo yake. Kwa hiyo siku ya Arafa ni siku ya kukithirisha maombi, dua kwa wingi, tumlilie Mwenyezi Mungu kwa wingi, na kubwa ni kupata radhi zake. Hakuna kitu kama kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahi, usipate chochote duniani, ondoka na radhi, wewe ndio uliopata kila kitu. Na anayekosa radhi za Mwenyezi Mungu apate kila kitu, hajapata kitu. Mwenyezi Mungu atupe radhi zake.